Kwanza tumesikia kuwa ujenzi wa chuo hiki unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miaka 2. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwaomba makatibu wakuu wa vyama sita kukamilika na kukamilisha haraka masuala mengine yote ili ujenzi utakapokamilika tu chuo kianze kufanya kazi. Kamilisheni masuala ya mishahara ya chuo, ajira za watumishi hususan wakufunzi, pamoja na masuala mengine muhimu ikiwepo upatikanaji wa fedha za kuendesha chuo hiki. Tusisubiri mpaka ujenzi ukamilike ndipo tuanze kukimbizana. Tukamilishe taratibu zote mapema. Na tutumie fursa hii pia kumwomba mkandarasi atekeleze mradi huu haraka, ikiwezekana akamilishe kabla ya muda aliyopangwa. Hakuna sababu ya kuchelewa wakati fedha zipo, akamilishe mapema. Lakini nimuombe pia mkandarasi asihangaike kutafuta watu wa kutoka maeneo mengine. Wananchi wa hapa hapa washiriki katika ujenzi ili waweze kupata faida ya mradi huu kutengenezwa hapa Kibaha. Mradi huu ni mkubwa, na niwaombe wananchi, wakina mama, wakina baba, vijana na wazee watakaofanikiwa kupata kazi hapa wasifanye ule mchezo mbaya mbaya wa kuiba mafuta, kuchukua chukua tunondo na kadhalika, kwa sababu wapo watu wana imani kwamba Wachina saa nyingine jua likiwaka huwa hawaoni. Watakaoshiriki kujenga hapa wanaona kikamilifu hata jua likiwaka. Kwa hiyo niwaombe muchukue huu mradi kama wenu, na niombe uongozi wa chama na uongozi wa serikali katika mkoa huu na eneo hili la Kibaha watusaidie katika ulinzi mahususi wa rasilimali hii ili mradi huu uweze kukamilika mapema. Lakini pia kwa uongozi wa mkoa, na nimefurahi kumwona Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa, chuo hiki kitakuwa cha kimataifa. Haiwezekani baada ya chuo hiki kikakamilika watu wao wanakuja na barabara ya vumbi mpaka hapa. Na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi ni Magufuli aliyewahi kuwa waziri wa ujenzi. Nitashangaa sana. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wataalamu wengine wanaohusu masuala ya barabara, mwanze kufanya feasibility study na detailed design ya mahali ambapo mtalipitisha barabara hili, barabara kubwa lenye kuja kwenye chuo hiki. Ninafahamu inawezekana mkilipitisha mahali panapotakiwa kupita, kuna watu wamejenga nyumba zao, inaweza kuwa ikawa tatizo. Kwa hiyo mlipitishe mahali ambapo haitaathiri wananchi waliojenga nyumba zao. Ikiwezekana mnaweza mkatumia barabara la zamani na mkapata connection na barabara kubwa. Haya yote ninawaachia ninyi, lakini nataka siku tutakapokuja kufungua chuo hiki, tutakapowaalika makatibu wakuu wa vyama hivi, tutakapowaalika viongozi wa vyama hivi sita na marafiki zetu wa China kuja hapa, mchango wa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi iwe ni kutengeneza barabara ya lami ambayo wananchi wa hapa Kibaha nao watafaidika nayo na watafanya biashara na ujio wa chuo hiki. Pili ni kuhusiana na masomo yatakayofundishwa. Tumeelezwa nami pia nimeeleza kuwa chuo hiki kitajikita kufundisha masuala ya uongozi na itikadi. Lakini mbali na masomo hayo, ningependa kushauri kuwa tufikirie pia kupanua wigo. Ikiwezekana tujumuishe masomo kuhusu masuala ya maendeleo na masuala mengine ya kimkakati, development studies And strategic issues. Hii itakifanya chuo hiki pia kitoe mchango kwenye masuala ya maendeleo, lakini pia watu wengi watavutiwa kusoma kwenye chuo hiki. Na katika hili ninashauri pia, badala ya chuo hiki kufundisha watu kutoka kwenye vyama vyetu sita pekee, angalieni pia uwezekano wa kukaribisha watu kutoka vyama vingine, hasa wenye kutoa milengo na itikadi zinazofanana na vyama vyetu. Tatu, ni kwetu sisi ndugu zangu wananchi wa hapa Kibaha, fursa imekuja kwenu. Chuo hiki kitatoa fursa za ajira kwenu wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi. Hivyo basi, nawasihi mjipange kutumia fursa hii. Tumieni fursa hii kwa kujiletea maendeleo. Chuo hiki ni kikubwa sana.